Anaitwa Morgan. It's Morgan Ochieng, si ndio?
Odhiambo.
Odhiambo. Ochieng na Odhiambo. Watu wengi either it's Ochieng ama Odhiambo, si ndio?
Yeah.
Ochieng, Odhiambo, Omondi.
Ochieng, Odhiambo, Omondi, Adhiambo, Owino. Yes.
Odero, Odero ni wachache.
Odero. Pia wako.
Wako, lakini sio wengi.
Yes. Yeah.
Alright. Karibu sana Morgan. Morgan is here courtesy of KCB Tujiajiri. Yeye ako na biashara yake ya welding. Atatueleza welding ni biashara ya aina gani. Najua kuna wale ambao sema ni kuchomelea. Aha, maybe it is very diverse. Huh? He gonna tell us about that. Morgan, sasa tuambie wewe ni nani na umetoka wapi na umefikaje hapa Standard Media Group?
Oh, asante sana. Kwa majina Morgan Odhiambo Awasi. Natoka wa Homa Bay County.
Okay. Kwa Gladys Wanga.
Yes. Kwa kila Gladys Wanga.
Yeah. Yeah.
Yes.
All right.
Lakini naishi na Nairobi. Dagoretti.
Dagoretti.
Yes.
Kuna Dagoretti Corner, sijui kuna Wanyero, where specifically?
Kuna Dagoretti. Exactly, Dagoretti Corner. Kuna Wanye.
Yeah.
Ni kubwa za constituency.
Ni kubwa. Oh.
Actually kuna Dagoretti South and North.
Yeah. And North.
Yeah.
All right. Sasa wewe uko hiyo ya Dagoretti Corner is north ama ni south?
Mimi niko North.
Uko north, eh? Karibu sana Morgan. Sasa tueleze hivi, una miaka mingapi Morgan?
33.
You're 33. Bado hujafika ile bracket ya 18 to 34 ya KCB Tujiajiri, si ndio?
Yeah.
All right. Now, hii biashara yako ya welding ulianzaje? How did you start it off?
Well, ilikuwa wakati wa corona na nilikuwa nimeandikwa kazi. So tulikuwa nafanya security personnel security in restaurant and lounge. And then corona ikakuja, ikawa sasa hamna kazi.
Ulikuwa jamaa wa security bouncer pale kwa mlango? Ulikuwa bouncer?
No, no, I was just a security personnel.
Okay.
Actually I was the security manager Kiza Lounge and restaurant.
Ah, Kiza.
Yes.
All right.
So wakati corona ilikuja, kila mtu sasa unajipanga. Yeah. So ikawa lazima sasa utafute namna ingine. Ndio nikaanza kufikiria, lazima nikuwe naanza kufanya kazi ya mkono. So kuna kazini yangu anaitwa Otieno.
Otieno.
Yeye alikuwa mbeleni ashaanza hiyo kazi ya welding. So ikawa inabidi nitafute mahali pa kwenda juu lazima ulipe rents, kuna bills lazima unafaa unalipa. So ikawa namwambia, ukiona kazi we niite, mi sitaki kujua kazi gani, juu lazima tutafute hela.
Ni kazi gani?
So akaniambia ni sawa.
Yeah.
So ikawa mi naanza ananipea makazi, tunapaka rangi.
Na ulikuwa unajua kupaka rangi ama alikufundisha tu pale?
No, yeye ndiye alinifunza.
Okay.
Yeah. So ananiambia unafanya hivi, unachanganya hivi. Wajua rangi ilikuwa ni ile first try. So kuna inachanganywa, kuna vile unapaka ya kwanza, ya pili.
Yeah.
So nikaanza kujua hivyo. So through hiyo pia wakati kazi zinafanywa wanafanya kuchomelea na unaangalia, nataka kujua sana.
Yeah.
So ikawa ni hivyo. Alafu alikuwa ananilipa pia, ananipea kitu. Sikuwa nafanya bure.
Oh, so at the end of the day you are earning something.
Yes.
Okay.
Juu ilikuwa wakati mgumu. So anaona hivi, huyu ni ndugu yangu. Ako na familia. Wacha nimpe kitu.
Na familia iko Nairobi?
Yeah.
All right.
Yeah. So 2022 December, a friend of mine called me, akaniambia ebu angalia Google KCB Foundation. Nikaangalia, nikaona kuna wanachukua watu. So welding nini, kazi za mkono sana sana.
Yeah.
Nikasema wacha ni register hiyo welding. So ikawa baada ya siku chache simu.
Okay.
Yeah. Uli apply hivi na hivi, hakuja sehemu fulani hapo Eastleigh kuna college pale. Sawa. Tukaenda interview.
Ikawa tukafanya interview, tukachukuliwa.
Just like that.
Yeah. So interview ilikuwa wananiuliza, "Mbona unataka kusomea hii course? Kwa nini?" Nikamwambia naipenda hii kazi.
Na ni ukweli ulikuwa unaipenda?
Yeah, as in vile nilikuwa nimeanza kujifunza, so ikawa inaingia kwa system. Ha?
Imekuwa ni passion sasa.
Inaingia kwa system. At the same time, unajua ukiwa na kazi ya mkono, ni kazi yako. Ushaona?
Yeah.
Wakati unatafuta client, wanakuwa ni wako. So you'll be a boss on your own. So that's how we started. Ikawa tukaambiwa sasa mtaanza shule, tukalipiwa school fee. Yeah.
So mkaanza shule.
Tukaanza kusoma.
Alright. Kabla tufike kwa shule, Morgan, hebu tueleze specifically zile skills ambazo ulikuwa una utilize wakati ulikuwa unafanya kazi na kazini yako. Umesema kwamba ulikuwa unapaka rangi, what else were you doing there?
Actually, kuna sometimes tukienda kwa field, pengine anaitwa kazi, tunaenda naye. So ananifunza kufanya measurements. Okay, this is how you unafaa kufanya. Wanasema unataka dirisha, hii ndio space imebaki. So unaweka hiyo foot, unaisoma. So alafu unaitransfer in a book. Kwanza you sketch it.
You sketch it first.
You sketch it kwa kitabu. So like you see a window, most of the times inachukua shape ya rectangle ama square.
Ama square.
Yeah. So you sketch it depending on how the space, you've seen the space physically. You transfer it on a book. And now you make hizo measurements sasa utakuwa unaandika. And then
Ni kama tu fundi wa nguo.
Exactly. Exactly. The same too.
Kwa hivyo si kitu kigumu pale, Morgan.
Si kigumu, lakini sasa ukishajua kusoma hizo measurement, inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi.
Sasa kwa yule mwenye ajui, huwezi kajua.
But okay, personally I usually believe, ukiweka akili yako kwa kitu and you want to learn it and you give your all, hakuna kitu ambacho huwezi ukalearn. So ikakuchukua muda gani sasa, Morgan, kujua almost everything happening there katika workshop ya kazini yako kabla uingie katika shule sasa?
From 22. Okay, unajua hizi vitu zilikuwa zinafanyika kama ziko as in na multitask. Unaona? Shule, kazi, ha? Lazima tu utafute namna vile you have to cope up. And time was short as well. So lazima ukuwe na speed.
Okay. So ulipoenda shule pale ulisomea Eastleigh?
Eastleigh.
Muda gani?
3 months and then 3 months attachment. 3 months theory, 3 months attachment.
Attachment ulienda wapi?
Attachment sasa si ilibidi sasa attachment unafanya tu hapo kwetu.
Pale kwa workshop.
Yeah, exactly. Na ilipata kama hiyo 2022, 2023, nishaanza kuregister biashara yangu. Nishaanza kujua kazi. So wanasema mapema ndio best.
Hakuna haja ya kungoja. All right.
So wakati niko shule, mimi niko na business name, as in biashara yangu na manage. Kuna kazi pia nishaanza kupatapata ndogo ndogo. The reason why nilikuwa nimeanza kupata kazi haraka, wakati nilikuwa nafanya kazi ya security, nisha build clientele, urafiki, and I had their contacts. So ni simu, kuna mradi nimeanza kufanya, ni support. This is my job card. So natuma soft copy, WhatsApp. Some people I call, we talk. Some people I visit even their offices. So ilikuwa ni kazi ngumu. So kujitolea ndio mtu atajua, "Ah, huyu jamaa Ako serious.
Ako serious.
Anahitaji usaidizi." So hivyo hivyo, wakati nilimaliza shule, ilipata kama nishaanza kupata kazi ndogo ndogo moja moja, najisaidia nayo. Yeah.
So ile course ambayo ulifanya pale shuleni ni inaitwaje? Welding?
Yeah, welding.
Welding.
Yeah.
So welding basically ni nini, Morgan? Kwa sababu mi wana tu watu wamevalia kofia wanachomelea. Hiyo ndio welding? Ama it is broad?
Well, iko broad kidogo.
In short watu wanaisema ni kuchomelea.
Ni chomelea.
Mtu wa kuchomelea.
Yes.
Unaona?
Yeah.
But wakati sasa umeingia kimasomo, utaipata ni kitu ya maana. Huko nje watu wanaidharau, lakini ni kazi. Unaona?
Yeah.
So utapata kuna watu wameifanya hiki jua kali, amefunzwa. Lakini kuna yule mwenye ameisomea na ameifanyia. So huyu ni mtu ako experience. So in short anaweza enda kutafuta kazi hata nje kama una makaratasi. Ukiwa na makaratasi na kwa advantage kwako. Unaona? Hata wakati sasa mtu anakupea kazi, hawezi kukudharau. Uko na barua zako.
Ni ukweli.
Anaona uko na mpaka kampuni yako. Sasa mtu hawezi tu kuchukua hivi hivi. Anataka kulipa pesa kidogo. Juu wewe tu ni mtu wa kuchomelea. Unaona?
All right.
So mimi ndizo naweza sema ni kitu ya maana juu ni kazi ya mkono.
Ni ukweli.
Once umeijua, kuna wale pengine alikosa school fee. Akaambiwa wacha nikupeleke mtu akufunze. Lakini isikuwe tu anafunzwa na anabaki hapo. Ajifunze, akishajua, wakati anaanza kupata hela zake, arudi shule. Akuwe na hizo Hizo vyeti zake.
vile vyeti vyake.
Juu hizo vyeti ndio sasa itaamua wewe ni nani. Itakufanya hata wewe ukiamua sasa leo, wacha ni apply ndio kwenda kutafuta kazi nje. Advantage.
Hata kule zile kazi ambazo serikali ilikuwa inasema kwamba zipo kule sehemu za Uarabuni, sijui Qatar, you need documentation.
Exactly.
All right. Morgan, hebu tueleze sasa, so how is your business? Biashara yako iko aje? Umegrow aje?
Well, wakati nilisaidika kwa KCB Tujiajiri, ilikuwa sasa unajua uko na ile courage, juu kuna cheti zako. Sasa kazi inakubakia kama wewe mwenyewe sasa ni kujituma, marketing skills, marketing styles and how you can kupata wa clientele wako. So hii kazi ya niko na side hustle ya security and also nimeisomea and I'm a professional ya bodyguard. So welding ilifanya
Ah, na umejenga misuli wewe. Unajua nilikuwa nakuona pale, naona niliuliza. Unaelewa? Aha.
So wakati nimeanza kupata hawa maclientele wangu ya kufanya kazi na kisha nafanya kazi, wanaipenda. At the same time, oh, the other side the security, narudi shule, nasomea. So niko na clientele wangu wananiita kazi, unaona, ya bodyguard. So through that napata platform ya kumarket welding.
Ni ukweli.
So through I work with my cards as well. So na, once nimepata time, I talk to people, "Hey, vipi, ni support apart from security, this is what I do, support me." So that's how I get my clientele. So I grow both sides. Yeah.
So workshop yako iko wapi na wapi na wapi and uko na employees, watu ambao umeajiri?
Yes, on casual basis. Juu saa zingine unapata kazi, huwezi pata kazi kila siku. Naona?
All right.
Juu ya economy yetu. Unaweza pata, ukipata kazi moja, pengine kazi inaenda wiki moja, wiki mbili, ama wiki tatu, inakatika.
Inakatika.
So huwezi afford au wafanyikazi. So itabidi unawalipa on casual basis. Hivyo sasa.
All right. So workshop iko wapi?
Kibera.
Oh, iko Kibra.
Makina Shopping Center.
Wa Gatina.
Makina.
Oh, Makina. Kuna place inaitwa Gatina. Ni Kawangware?
No. Gatina.
There's a Gatina somewhere.
No, Kawangware.
All right. It's a Makina Shopping Center.
Makina Shopping Center.
All right.
Ngong Road, Kibera Drive. Yeah.
So demand ya skill ya welding, Morgan, iko aje? Watu, is it very demanding?
Yeah, it is demanding because you see nowadays, kitambo watu walikuwa naona ni ati kusoma lazima ufanye kazi kwa ofisi. So watu wakaenda kusoma Za ofisi wengi wanasahau skill work pia ni ya maana. So utapata mtu ndio amesoma, lakini wakati sasa inafika na kujenga, atahitaji mimi mtu wa mkono. So we help one another. Naona?
Yes.
So skill work mi naweza sema it's in high demand na inalipa.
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 So you are not complaining.
I can't complain. Yes.
Vijana watoke pale nje wapate skills, eh?
Kabisa kabisa.
All right.
Kwa wale wenye wajua, kuna wengine pengine information iwafikii, so naweza sema waingie kwa mtandao, wanaweza Google KCB Foundation. Kuna mpaka Safaricom Foundation pia wanasaidia watu. Vijana waingie wapate hizo sponsorship.
Hizo skills, eh?
Hizo
So wewe zilikusaidia kwenda shule, kulikusaidia?
Kabisa kabisa. Ilinisaidia juu mwanzo experience nimekuwa nayo, kabla niende shule ya welding, kuna kazi nilipata. Rafiki yangu tu tunajuana, akaniambia alikuwa anataka kufanya kufungua chemistry.
Chemist.
Chemistry. So kulikuwa na ka space hivi, alikuwa anataka kutengeneza hizo shelf nifanye na chuma, ni partition kwa, ni combine na mbao, zikuwe shelf nzuri. Sasa ikawa akaniambia, "Morgan, fanya quotation yako nitumie." Na kumbe bibi yake pia alikuwa na mtu wake.
Wa welding.
Ah, sijui sasa huyo alikuwa ni wa nini, sijui mfundi wake, sasa sema ni fundi. Sasa akaniambia, "Morgan, uko na kampuni?" Bado sikuwa nimeregister. "You have a company?" Nikamwambia ndio, nimeanza kuprocess hiyo kampuni yangu, lakini kwa sahii, acha nikwambia ukweli, bado sina kampuni. Bibi alikataa.
Alikataa juu hauna kampuni.
Sina kampuni. Na bwana anaambia huyu jamaa anamjua mpaka kwake, namwamini, anaweza fanya kazi. Baadaye bibi aliruka, ambia siwezekani, hatumjui. Ambia ni sawa. Bibi akapea kazi yule fundi mwenzake.
Yule fundi mwingine.
Chenye ilifanyika, wajua, walifanya quotation, wakati walipewa pesa walipotea.
Walipotea.
Potea na pesa.
Lakini walikuwa na kampuni wao, walikuwa wameregister kampuni.
Ya, alikuwa na kampuni. Sasa sijui hata kama alikuwa na kampuni, mimi pia sikuwa nawajua. Bwana akanipigia simu, "Morgan, I wish ningekuwa ni wewe ndio ungepewa hiyo kazi. Imefanyika hivi na hivi na hivi." Pesa imeenda.
Interesting. But from there you learnt a lesson, Morgan.
And immediately after one week I had to register company because that's the challenge nilipata. Ilibidi niende register kampuni.
So from where you sit, Morgan, because sasa uko na hiyo experience, eh, una deal na clients wengi hapa na pale, umuhimu wa kuregister kampuni kama kijana ambaye ako na skills, what is the importance?
It's very important because inakupea upper hand ya kwamba wakati una negotiate mtu kikazi, anakuheshimu, anaona wewe si tu mtu wa jua kali, Si chwara chwara, you are organized.
Si chwara chwara tu.
So this person is going to respect you first of all. Number two, when you have a company, if maybe kuna hiyo maybe they don't trust you, in case something happen, there's where they can look for you. Because huyu ameregister kampuni, kama ameiba pesa nini nini, we can follow up and we can get him, even his office, location Where he works.
Location and all that. Eh? All right. Morgan, umesema ni Morgan Omondi.
Odhiambo.
Omondi Odhiambo Ochieng. I think they are very, very similar. Morgan, we totally appreciate and thank you so much for coming. Tunakutakia kila laheri. Wewe unafanya vitu vingi sana. Sasa jina la kampuni ni gani ukiondoka, Morgan?
David Oasis.
David Oasis Builder Solution.
Builder Solution.
David Oasis Builders Solution. So tukienda uko kwenye mtandao? Ama bado?
Bado sijaweka kwa mtandao.
Sasa itabidi uingie sasa kule TikTok tukuone.
Actually, I'm working on that. Yes.
You should, because ulimwengu umeenda pale kwenye social media.
I'm working on that.
People will find you there. Thank you so much, Morgan, na tuko mbele pamoja.
Thank you so much.
Asante, thank you.